Ziara ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga Mlimani imeendelea leo kwa siku ya tatu kuona iwapo atapata uungwaji mkono kutoka eneo hilo.
Haya, leo ni leo, msema kesho ni nani? Baba endelea ama asiendelee? Baba karibu.
Jumatatu akapatana na baadhi ya magavana toka eneo hilo akiongozwa na yule wa Laikipia Nderitu Muriithi na kuahidi kushirikiana naye mwakani.
You can see, we are here with the PNU. And our party has had discussions with PNU. We have been discussing with Jubilee. And there are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. And we will be looking at it on a case-by-case basis.
Kupitia usemi wake ambao umewasilishwa na gavana huyo wa Laikipia kwa kuunga mkono watafaidi pakubwa kama wanamlima.
In particular, we have discussed inclusion of stimulus package to cushion the micro, small and medium enterprises that have been devastated by the global economic factors as well as unfavorable policy. We note that the MSME sector is the largest employer in the region, and therefore we shall lobby and champion the enactment of friendly policies for these micro and small medium enterprises. Second, we have discussed in detail strategies of youth empowerment and equitable distribution of resources to this region. Third, we have dealt with the questions of security, particularly respect for life and property, and not just in the region, but also beyond. And we note the need to ensure the respect of life and property and the sanctity of title deeds that must be upheld.
Ziara yake kinara huyu mlimani inaja siku chache baada ya viongozi wa vyama kutoka eneo hilo kumtaja kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kuwa msemaji wa eneo hilo.
I want to adopt the language of this meeting, which is equity.
Na yeye spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akeshaapishwa kuwa kiongozi wa eneo hilo, na kwa upande mwingine gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akionekana kuunga mkono naibu wa rais.
2022. Mimi nitasema sio mimi nilisema, na nauliza wananchi, vile wananchi wanasema, hiyo ndio njia tutafuata, si ndio?
Quinton Musyoka, Undugu TV.